Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya sala basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Pia katika riwaya iliyopokelewa na Imam Bukhari na kusimuliwa na Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la takubalu salatu man ahdatha hatta yatawadda, haitakubaliwa swala ya mtu mwenye hadath mpaka pale atakapotawadha. Awali ya yote ni vyema kwa kuanza kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillah. Kisha hatua ya kwanza ni kuhakikisha unaosha viganja vya mikono yako kwa ufasaha. Kinachofuata ni kusukutua mdomoni mara tatu ili kama kuna mabaki ya chakula yaweze kuondoka. Pia utapandisha maji puani mara tatu. Baada ya hapo, kinachofuata ni kuosha uso vizuri mara tatu. Kisha tutaanza kuosha mikono kwa kuanza na mkono wa kulia mpaka kwenye kiwiko na baadaye mkono wa kushoto mpaka kwenye kiwiko. Baada ya hapo, kinachofuata ni kupaka maji kichwani na masikioni. Mwisho kabisa tutaosha miguu na tutaanza na mguu wa kulia mpaka kwenye kifundo na baadaye mguu wa kushoto mpaka kwenye kifundo.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, hana mshirika, na Muhammad ni mtume wake. Ewe Allah, nijalie niwe miongoni mwa wenye kutubia na unijalie niwe miongoni mwa wenye kujitoharisha.